Hello and welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau. We are coming to you from Shujaa Mall, where we have the ultimate talent search. And I'm right here with an amazing story guest with me. Tuambie jina lako labda kwa watazamaji.
Mi naitwa Wachira, mi ni msee wa Kanairo na mimi ni mtu wa business na nimekuwa hapa hivi miaka mingi, na mimi ndio nilianzisha Shujaa Mall nikiwa tu jamaa young, nilikuwa naishi Koma.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Na chali yangu, friend yangu mwingine anaitwa Kamau, ilikuwa demu yangu alikuwa anaishi Umoja na demu ya Kamau alikuwa anaishi Payo.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Ikakuwa kwa ngumu sana kupeleka demu yako out huku Eastlands. Hiyo ndio ilikuwa motivating factor.
Yeah.
Ikakuwa ai, ati lazima nichomoke Koma, niteremke Umo, niende nimpeleke, kulikuwa kunaitwa Green Corner na Generations huko Tao na wapi kwingine kwingi.
Yeah.
Sasa tukasema tukiwa maboys, siku moja tukipata vitu tuta set up mahali watu wa Eastlando watakuwa wana meet, wanajinice, wanajibamba.
Uh-huh. Yeah. That was the motivation behind this mall.
That was a simple motivation. Big dream from young guys.
Yeah.
Yes, that time we were just young guys, we had just left campus. Na tukakuja tukaanza maisha.
Uh-huh.
Na hiyo lazima imotivate watu.
Yeah.
Watu wasiogope.
Uh-huh.
Watu kishajua tu what to do.
Yeah.
Ubaya tu ni ukae kwa nyumba tu hivi bila kutokelezea.
Uh-huh.
Yeah, unatoka na unaenda, unapiga mboka na finally unapata kitu.
No, yeah.
Alafu ukipata kitu unaiaccumulate. Ukiaccumulate unainvest. Sio kukula tu kumanga kumanga nini, hakuna kitu hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Ati Monday hauna hata rent.
Yeah.
Unang'ang'ana ndio kwa udosike.
Aha. Aha.
Lazima unajinyima na unajituma, si ndio?
Yeah. Na unajua sasa hivi watu watakuwa wanauliza ule motivation ndo yuko hadi sasa hivi, sivyo?
Ehe. Ehe. Yeah, Shiko, wacha nikwambie.
Uh-huh.
Sasa tulikuja hapa kama hakuna hata watu huku STT ya Nasra, Doni na Sosian na Kayole.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa imejengwa kama 20%. Lakini vile tulijenga hii mall ikaanza ku attract development in Eastlands Nairobi, because this was the first mall Eastlando. Na kitu inanikumbusha ilinifurahisha sana ni ati siku ile tulijenga hii mall, hii tuko na lift mbili. Hizo lift ndio zilikuwa za kwanza Eastlando. Watoto walikuwa wanatoka Soweto, wanatoka Kayole, wanapiga luku, wanakuja kuenjoy lift. Tulikuwa tuna repair lift kila wiki, but this brought a nice feeling to a nice, ikawa elevate.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Wakaanza kuona Westlands imekuja huku Eastlando.
Mm-hmm.
Yes.
All right, today we are having the Ultimate Talent Search, and of course, this is not the first Nini. We had another one like 2 weeks ago. Please tell us the motivation behind it.
Let me tell you something, eh? Shiko, in all the businesses that you do, you must make sure that you deal with your stakeholders.
Yeah.
One of the key stakeholders is the community around you. For many, many years, tumekuwa tukisupport Ajawa to the World. Ajawa to the World ilikuwa watu wa Ohangla, akina Musa Jakadala, akina Prince Indah, akina Ochieng, Okoth Jaramogi, akina Wuod Fibi. Hata Wuod Fibi nilikuwa nimempatia studio hapa for free.
Yeah.
Na hiyo kitu, hiyo the arts and the crafts, and other non-tangible content, non-tangible assets kama arts and crafts, unaweza ziconvert zikuwe real value.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa ndio unaona Shujaa Mall tumeamua kuwa tuta promote the arts and crafts in the community around Eastlands, because watoi and even their parents, they can use that to change their lives.
Yeah.
Because for example, sasa tuko na King Kaka Production, King Kaka Empire. Wamekuja hapa, tumeshikana nao, tuna promote na talent search. You can imagine tukipata groups kama 10 zimeng'ara vizuri, tunaweza ziuza outside there. Utakuta hawa watoi watapata confidence.
Yeah.
Sasa hata wakienda huko mawesti na majuu hawaonekani kama ndio watu wa ghetto.
Yeah.
Wako na ma confidence, wamesafishwa, yeah? Hii stories za ghetto zimekui, na hata akisimama mahali hivi anasikia ako confident.
Uh-huh.
That is what we want to do. We want to bring confidence to our people, opportunities to our people, and to use the arts and crafts to be able to give them a means of livelihood.
Uh-huh.
Yes, but over and above that, we are also connecting. Kuna old people's home inaitwa Embakasi Prayer Warriors. Ni watu wazee Wazee wa mama wazee na wazee wazee, unakuta hawana chakula because they are the same as children's homes. Hawa ni wazee walibaki huku mtaani, hawakuwa wamenunua shake huko ushago, hawakuwa ati na ma retirement money. Sasa sisi kama Shujaa Mall wanga tuna wapatia support every now and then, tunachanga, tunapata profit kutoka Shujaa Mall, ma businessmen wale wako hapa wakitupatia ka kitu extra tunapelekea hao wazee na wakina mama. Na tena children's home iko hapa, juzi ilipata nini mkasa wa moto, tukawachotea ka kitu ndio tu waripie nyumba na wapate chakula. So that social connection and community is what sustains us. Na tunajienjoy. When you help the community, you are actually the hand of God. Unaona? Because sasa kama orphan ama mzee kama huyo ama mtoi kama huyo ako children's home, nani atamsaidia? Si ni sisi wenye at least tuna kitu. Si ati unapata ka kitu tu wewe ni kukula tu. Eh? Na wife yako na watoi wako na mabeshte ati mizinga mizinga. Wewe save hiyo mzinga moja. Hiyo mzinga moja saidia mtu mtaani. Na that way hata atakuombea. Worst case scenario ama best case scenario upate blessings. Yeah.
And maybe Shujaa Mall is celebrating 10 years anniversary in a couple of weeks, and that's why we are having this talent search.
Yes.
I don't know whether there's something like you're looking forward to the most during the anniversary celebration.
Yeah, of course, naomba kila mtu, watu wote Nairobi mzima, Kanairo yote, huku Eastlando, watokelezee, wakuje, tujibambe pamoja. Kutakuwa na children's events, wazee watakuwa na kakitu, hawatakaa tu kama wameboeka. Kina mama watajibamba, wanakuja kwa smart. Hii ni mall yao, hii ni tao yao, unaona? Wakuje 18th, 19th and 20th, Mashujaa Day. Hii mall tulifungua 2015, Mashujaa Day, and it was a great moment and we want to have it again and again and again. Na Shiko, wacha nikwambie, Eastlando, looking forward, angalia mbele sasa. Si tumemaliza 10 years na tumepromote around 1000, 2000, 3000 people kufanya business hapa. Tunasema hivi, the Eastlands residents wanahitaji kujipanga sasa, si ati tu kufanya kazi, unapata pesa, una save, lakini hujui kuinvest. Tunataka Shujaa Mall ikuwe the headquarters ya financial education going forward na financial investments. Unaona? So watu wafanye trade and commerce, tukuwe tuna emphasize mambo ya kusave. After that tunawaonyesha mambo ya kuinvest na tuna invite hata market intermediaries, ma banks, ma stock brokerage, ma money market, wakuja wa set base hapa. Yeah? Mkuja mset base, mupromote. Juzi tulikuwa na bank ingine hapa ilikuja kufanya activation. Imagine wiki mbili waliweza kurecruit 2000 accounts. Sio ni kitu poa? So na financial sector mkuje. Watu wote wanafanya trade and finance mkuje. Uliza swali lingine, Shiko.
Lastly, maybe
Naona nimekubamba. Hata uamini. Hadi mtu kama mimi naweza ongea hivyo.
Nimependa sana sana hiyo part ya financial advice to the people out there because I believe hakuna, and I know financial discipline is something else.
Juu unapenda pesa, nani hapendi pesa?
Si kila mtu ako nayo, and it's something that you learn gradually, I'll say, especially for the youth out there.
Yes.
But lastly, we're having the ultimate talent search. Tuambie labda winners wanapata nini ama itakuwa vipi during the anniversaries for them, the winners that.
Yeah, the winners, hizi group zote lazima waende home na kakitu. Kwa hivyo hawa tenants wa Shujaa Mall wamechanga kakitu kila mtu ndio tu support talent search ya Eastlands. Na tena tumeshikana na Kaka Foundation, Kaka Empire, hata hao wametupatia support sana. Wanataka tupate the best kutoka hapa, tuwapatie kakitu, ka gift, hata kama ni reward, award. Sio lazima pesa all the time. Hata ukipatia mtoi kama huyu pesa hata kufanya nini nayo? Unaona, tunawapatia ma recognition, tunawa appreciate, alafu tunawa promote kutoka hapa sasa waende outside ndio wa showcase talent yao. Yes, finally utakuta kuna watu kama hapa warembo watatoka kuwa kama Shiko, ama utakuta vijana hapa wako na talent wamekuwa ni kama Kaka, King Kaka, ama wengine wengi sana watakuwa mabosi kama mimi.
Ama Sky Bossy.
Wewe ni bosi. Maybe a word tukimalizia to the Shujaa Mall community.
Yes. Sasa Eastlands yote, Kanairo yote, to celebrate pamoja, Shujaa at 10, Shujaa Rising, Shujaa Mall itawashikilia na nyinyi mtushikilie ndio weze kusaidiana. Yeah.
All right, thank you so much for your time. Let's meet on the 18th, 19th, and 20th.
Yes.
Shujaa at 10.
Shujaa at 10.
All right, mark the dates, 18th, 19th, and 20th, Shujaa at 10.
Sawa.
Until next time, bye-bye.
SPM Buzz.